China inajaribu kuonesha ulimwengu baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu kupitia gwaride kubwa la kitaifa ambalo limefanyika, na picha kutoka tukio hilo zimekuwa zikizungumzwa sana duniani. Hii inaonyesha ni onyesho la silaha za kisasa, makombora ya masafa marefu na teknolojia ya kijeshi inayotuma ujumbe moja kwa moja kwa Marekani na Rais Donald Trump. Anasema usijaribu kuichezea China hata kidogo. Waangalizi wameeleza tofauti kubwa kati ya gwaride hili la Beijing na lile la kijeshi la Marekani lililoandaliwa na Trump mwezi Juni. Wakati lile la Marekani likionekana la kawaida na lenye nishati ndogo, gwaride la China lilijaa nidhamu, ukakamavu na teknolojia mpya za kivita zilizoandaliwa kuonesha uwezo wa taifa hilo. Kivutio kikubwa kilikuwa ni makombora mapya ya masafa marefu, Intercontinental Ballistic Missiles, yani ICBMIS, yenye uwezo wa kufika mabara yote na kudaiwa kuwa na uwezo wa kulipua miji mikubwa ya Marekani kwa dakika chache tu. Kwa mujibu wa wachambuzi wa kijeshi, makombora haya yameundwa ili kupenya mifumo ya ulinzi ya makombora ya Marekani na washirika wake. Gwaride hili halikuwa la kuonesha silaha peke yake, ni ujumbe wa kisiasa. Wachambuzi wa kimataifa wanasema China inataka kuonesha kuwa imefikia kiwango cha juu cha teknolojia ya kijeshi na iko tayari kulinda maslahi yake popote pale itakaposhiriki. Hii ni ishara wazi kuwa Washington, hasa baada ya mvutano unaoendelea kuhusu Taiwan, bahari ya kusini ya China na vita vya kibiashara ulimwenguni. Gazeti la South China Morning Post limeripoti kuwa gwaride hili limeundwa kwa makusudi kuonesha uwezo wake wa deterrence, yaani kuzuia adui yoyote kufikia shambulio la China, ambaye anafikiria pia kuishambulia China. Wakati huo huo, wachambuzi wa kijeshi wa Urusi na Mashariki ya Kati wameeleza kuwa tukio hili linaweza kusababisha mbio mpya za silaha kati ya mataifa makubwa. Kwa upande mwingine, mjadala umeendelea Marekani kuhusu iwapo taifa hili bado lina nguvu ya kutosha kuongoza ulimwengu kijeshi. Baadhi ya wachambuzi wanasema kama vita vya dunia ya tatu vingetokea sasa, Marekani ingeweza kuwa katika hatari kubwa zaidi kutokana na ushawishi kuongezeka wa China na muungano wake na taifa la Urusi. Kwa hiyo tukio hili limeibua maswali makubwa. Je, gwaride la jeshi la China ni onyesho la nguvu pekee au ni ishara ya maandalizi ya vita baridi dhidi ya Marekani na washirika wake? Ni ikiwa vita kubwa vingetokea, nani atabaki mshindi? Naamini umeshuhudia gwaride la Juni ambalo lilifanywa na Marekani na gwaride hili la Septemba ambalo limefanywa na taifa la China. Kwako wewe, ingetokea vita ya taifa la Marekani ama vita ya tatu ambayo kutokana na mataifa hayo yamekuwa yakikinzana, unadhani nani angetoboa katika maandalizi haya ambayo umeyaona kati ya mataifa haya yote mawili? Naamini katika sehemu ya komenti utaenda kutuambia, lakini huku ukiendelea kujishuhudia gwaride kubwa zaidi na maendeleo ya kijeshi kwa mataifa mengine ambayo yamefikia mpaka hivi sasa.